Tumeona hata idara ya maji ya mkoa wa Dodoma wamesema kutunza mazingira ni utu. Kutunza mazingira ni utu. Kwa hiyo tunafurahi kila lililo jema linatoka ndani ya chama cha NCCR Mageuzi. Ndugu mwenyekiti na ndugu rais, niombe kuwatambua wajumbe wa halmashauri kuu waliopo hapa. Naomba msimame mpunge mikono tafadhali.
Haturudi nyuma, mbele kwa mbele, haturudi
Asante. Naomba nitambue pia uwepo wa naibu katibu mkuu bara.
nyuma, mbele kwa mbele, haturudi nyuma.
Asante. Nitaendelea kuwatambulisha wengine waliopo kadiri muda unavyozidi kwenda. Ndugu mwenyekiti na ndugu rais, wakati nazungumza na watu wawili watatu, nimepata taarifa kwamba kumbe kila lililo jema linatoka ndani ya NCCR Mageuzi. Tukienda kwenye elimu, 70% ya shule za Tanzania, hasa shule za msingi, wanavaa nguo kaptula ya bluu, shati la kaptula bluu, shati. Nilikuwa naangalia mic ya TBC hapa, shirika la utangazaji la taifa, lina logo ina bluu na, mbona sisikii, ina bluu na bluu na nyeupe. Nimeangalia shirika letu la ndege, ndugu mwenyekiti na ndugu rais, kuna logo ina rangi ya bluu na bluu na. Nimeangalia wizara yetu ya maji na shirika letu linalotusaidia kusambaza maji, majengo yao yote yana rangi bluu na bluu na. Nimeangalia makopo yote ya maji tunayotumia hapa, hakuna kopo la maji lenye logo nyekundu, hakuna, hakuna. Sawa sawa. Nimeangalia majengo ya polisi, watu wetu muhimu sana kwenye mambo ya ulinzi, yana rangi ngapi? Mbili, bluu na bluu na nyeupe, ndio rangi za bendera ya NCCR Mageuzi. Utu, kila lililo jema na lenye umuhimu katika nchi hii linatoka NCCR Mageuzi. Ndugu zangu, kinachofuata sasa tunakwenda moja kwa moja kwenye tukio muhimu sana. Tukio muhimu sana la uzinduzi wa ilani ya chama cha NCCR Mageuzi. Niombe DJ kwa dakika 2 wakati wale watu walioandaliwa wanafanya maandalizi. DJ.
Hata wapige kelele, haturudi nyuma, hata wapige kelele, haturudi nyuma, hata wapige kelele, haturudi nyuma, hata wapige kelele. Ushindi kwetu yani kuku kwa mchele, hata wapige ndele, sisi mbele kwa mbele.
Hivi kura yako kwani wewe unampa nani? NCCR Mageuzi, wote wapinge si twende mchaka mchaka. NCCR Mageuzi, wote nje abaki mtunda.
Naam, mtazamaji wa TBC1, haya ni matangazo mbashara kutoka viwanja vya Zaki Mbagala jijini Dar es Salaam. Ni uzinduzi wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2020 za chama cha NCCR Mageuzi. Leo ndo chama hiki kinatambulisha rasmi ilani yake kwa Watanzania na vipaumbele vyake na kwa nini wachaguliwe na Watanzania Oktoba 28. Lakini pia katika viwanja hivi ndipo wanapomtambulisha rasmi mgombea wa nafasi ya urais kupitia chama cha NCCR Mageuzi ambaye anaomba nafasi hiyo kwa Watanzania ni ndugu Yeremia Kulwa Maganja na mgombea mwenza wake ni Mheshimiwa Haji Ambar Khamis.
Kwa hiyo natamani kusikia sauti zaidi ya hiyo. NCCR utu, utu. Asante watu wa Mbagala. Ndugu rais, ndugu mwenyekiti, kwa heshima na taadhima niombe sasa nimlete kwenu katibu mkuu Wa chama chetu cha NCCR Mageuzi, wakili msomi, dada yetu, mama yetu, mama shujaa Elizabeth Mhagama. Mheshimiwa ndugu katibu mkuu, karibu.
Naam, amekaribishwa Elizabeth Mhagama, katibu mkuu wa chama cha NCCR Mageuzi, na tumsikilize.
NCCR pamoja pamoja, Tanzania ni moja, taifa letu ni moja, tunasema pamoja.
Wahenga walisema uhuru ni kwa kila mmoja, ukabila tupa mbali, sote tuwe kitu kimoja. Na si tena tunasema wapinzani wetu watangoja, hakuna mashaka tunachojivunia tunaye.
Ndugu wa mwenyekiti, ndugu Rais Maganja, wajumbe wa halmashauri kuu, viongozi wote wa meza kuu, itifaki imezingatiwa. Ndugu mwenyekiti, leo ni siku muhimu kwa taifa letu, taifa la amani linalowakilishwa kwa rangi zinazopendeza, rangi za bluu na nyeupe, zote ukiziangalia zinatuletea utulivu wa fikra. Ndugu mwenyekiti, leo ni tukio muhimu sana kwa chama chetu, tukizindua ilani yetu ambayo tumeifanyia kazi kwa muda mrefu, muda wa miaka miwili, imefanyiwa utafiti, ilani ambayo imepitia katika wataalam na taasisi mbalimbali, taasisi za kidini, wanajamii, wavuvi, wakina mama wanaopika mama ntilie hapo Mbagala, wavuvi wa pale feri, wanafunzi wa vyuo vikuu. Ndugu mwenyekiti, ilani hii pia imepata baraka kutoka taasisi za kidini ambao nao pia walishiriki kutengeneza ilani hii. Ndugu mwenyekiti, ilani yetu tumeibatiza jina ambayo tunaiita ilani ya mwafaka wa kitaifa. Ndugu mwenyekiti na Watanzania wote, ilani ya NCCR Mageuzi ni ilani ya mwafaka wa kitaifa, na hatutanii, tuko sawa sawa kwenye hili, na tumekuwa mfano kwa muda wa miaka mingi, muda wa uvumilivu. Kwa maana hiyo tunakuja na ilani ya mwafaka wa kitaifa. Watanzania wote, NCCR Mageuzi inawaletea ilani ya kulileta taifa letu pamoja. Ni ilani ambayo inalileta taifa letu kuwa moja.
Kiongozi anayejua shida zetu, Maganja, msikivu, mkombozi wa taifa letu, Maganja, mzalendo mwadilifu kwa taifa lake, kura zote ni zake, kipenzi cha watu wote. Maganja, sisi ni kitu kimoja, watoto wa taifa moja.
Ndugu mwenyekiti, ilani hii yetu ya NCCR Mageuzi ikiwa na thimu kubwa ya huo mwafaka wa kitaifa, ni ilani ambayo imetokana pia kwa kuangalia rasimu ya Jaji Warioba iliyotumia mabilioni ya pesa za Watanzania, lakini mchakato wake ulivunjika kwa kukosekana kwa mwafaka wa kitaifa. Nia ya kuandika katiba mpya tunao, uwezo tunao, na watu weledi tunao.
Tunachokisema ni muafaka wa kitaifa. Ilani hii yenye sera mbalimbali itatekelezwa kwa kuanza na muafaka wa kitaifa. Ilani yetu ni jibu la hali ya kisiasa ya sasa, kwani inavunja chuki, inavunja visasi, ukabila, upendeleo na misingi ya itikadi kwa misingi ya itikadi ya siasa zetu. Ni ilani ambayo inavunja upendeleo wa kisiasa ambao tumeushuhudia. Ndugu wa Tanzania, umoja wetu huleta na kujenga taifa letu. Sisi NCCR Mageuzi tunasema pamoja, pamoja. Ndugu mwenyekiti, kwa ruhusa yako tunaomba kukabidhi ilani hii kwako ndugu mwenyekiti. Karibu sana.
Chama chetu kimoja, NCCR songa mbele, Maganja songa mbele. Naye si mdini kabila, na ni kiongozi bora, mpenda haki na shujaa, napenda zake sera wa Tanzania bila muadili.
Na mtazamaji, ni uzinduzi rasmi sasa wa ilani ya chama cha NCCR Mageuzi, ilani ya uchaguzi kwa mwaka 2020 kuomba ridhaa wa Tanzania wachague. Kinachofanyika sasa hapo ni kukata utepe ilani hiyo rasmi kwa ajili ya Watanzania. Huyo ni Mheshimiwa James Mbatia, mwenyekiti wa taifa wa chama cha NCCR Mageuzi. Tayari amekwisha kata utepe na ilani hiyo sasa iko rasmi wazi kwa Watanzania kuwasikiliza, kuchambua ilani hiyo na kuwachambua wagombea wa chama cha NCCR Mageuzi na kufanya maamuzi Oktoba 28 katika sanduku za kura.
NCCR songa mbele, Maganja songa mbele, NCCR, NCCR songa mbele, Maganja songa mbele, NCCR songa mbele, Maganja
Hapo ni mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi, mwenyekiti wa taifa akimkabidhi Mheshimiwa Haji Ambar Khamis, mgombea mwenza wa nafasi hiyo, akigombea nafasi hiyo na Mheshimiwa Yeremia Kulwa Maganja. Viongozi hawa wawili sasa wanakabidhiwa rasmi ilani hiyo ya chama cha NCCR Mageuzi. Anayegombea nafasi ya urais ni Mheshimiwa Yeremia Maganja na mgombea mwenza wake ni Haji Ambar Khamis. Tayari uzinduzi wa ilani umekamilika na wanachama wake wakiserebuka hapo. Tayari tukio hilo limekamilika kwa mujibu wa ratiba. Sasa kinachofuata baada ya uzinduzi wa ilani hiyo ambayo utepe umekatwa na mwenyekiti wa taifa wa chama cha NCCR Mageuzi Mheshimiwa James Mbatia, kinachofuata sasa kwa mujibu wa ratiba hii ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi atatuongoza, lakini tuendelee kumsikiliza mwongozaji wa shughuli hii. Wanachama wa chama cha NCCR Mageuzi bado wakiendelea kuserebuka pale, pengine tuwasikie kidogo.
Hii inaonyesha mmekubali. Wana Mbagala oye! Wana Mbagala, asanteni sana. Hii unaonyesha Watanzania wameifurahia ilani ya NCCR Mageuzi ambayo wanajua kabisa utu wao, elimu bora, maisha bora, hamtalala njaa. Pamoja. Ndugu mwenyekiti, tunakuomba Uje utoe neno kwa Watanzania kwa kupitia hapa Mbagala.
Naam, huyo ni Elizabeth Mhagama, katibu mkuu wa chama cha NCCR Mageuzi. Sasa baada ya uzinduzi wa ilani hiyo, anamkaribisha mwenyekiti Mheshimiwa James Mbatia kwa ajili ya kuja kutoa neno katika uzinduzi huu rasmi unaofanyika katika viwanja hivi vya Zakhem Mbagala jijini Dar es Salaam.
Ndugu mwenyekiti, ndugu rais.
Na baada ya mwenyekiti kukaribishwa, na bila shaka atapewa nafasi na atatumia nafasi hiyo pia kumkaribisha mgombea wa urais kutoka chama cha NCCR Mageuzi wa chama hiki ndugu Yeremia Kulwa Maganja na mgombea mwenza wake Haji Ambar Khamis. Lakini pale jukwani namuona mwenyekiti akiteta jambo, lakini kwa sasa tumsikilize anayeongoza shughuli hii kutoka NCCR Mageuzi.
Watu ama wageni waliofika hapa, kwa kadiri muda utakavyoruhusu, naomba tena nimtambulishe kwenu First Lady Mrs. President Juliet Yeremia Kulwa Maganja.
Toroka uje,
Asante sana. Asante sana mama. Karibu vijana wako, tutakuwa na baba pamoja na wewe bega kwa bega kuzunguka nchi nzima kuinadi ilani ya chama chetu. Ndugu Rais, wakati mbunge wa Mbagala anazungumza alisema wataanadi watu kitanda kwa kitanda. Mwenyekiti ameweka angalizo, wakati mnaenda kwenye vitanda kwa kitanda mpige hodi. Pamoja, pamoja, pamoja tutashinda. Niombe watu wa itifaki, watu wa itifaki, hiyo ngoma naomba sasa turudi kwenye mkutano. Watu wa ngoma naomba sasa turudi kwenye mkutano. Tunawashukuru sana. Ndugu Rais, ndugu mwenyekiti, niombe sasa nimlete kwenu makamu mwenyekiti bara atupe salamu kwa dakika 3. Makamu mwenyekiti.
toroka uje, NCCR huku kwetu kweli kumenoga, kauli yetu.
Ndugu mwenyekiti taifa NCCR Mageuzi, ndugu rais mtarajiwa Jeremia Maganja, ndugu katibu mkuu, ndugu makamu mwenyekiti Zanzibar na mgombea mwenza, ndugu naibu katibu mkuu, itifaki imezingatiwa. NCCR! NCCR! Pamoja! Sisikii sauti. Pamoja! Utu! Itikadi yetu! Itikadi yetu utu. Ndio. Na utu tunaposema sisi itikadi yetu utu ni utu kweli. Na NCCR inauishi huo utu. Hatusemi kwa maneno, tunatekeleza kwa vitendo itikadi yetu ya utu, na hii imetupa heshima kubwa ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania, na Watanzania wanatuelewa hivyo kwamba NCCR ni chama chenye utu, ni chama cha wananchi, ni chama cha kujali watu kwa ujumla. Ndugu wana Mbagala, tunashukuru mmetupokea vizuri na mkoa wote kwa ujumla wa Dar es Salaam. Mimi nimekuja kutoa salamu. Tunaanza safari yetu ya kutafuta kura. Kura kwa mgombea wetu urais, kura kwa wabunge wetu, kura kwa madiwani wetu.
Najua wananchi kwa kuzingatia kwa upendo mkubwa na mnavyokipenda chama cha NCCR Mageuzi chenye kuzingatia utu wa mtu, najua bila kukosea mtakwenda kuchagua chama cha NCCR Mageuzi kuanzia kwa rais, wabunge na madiwani. Najua tarehe 28 hamtakosea. Sisi NCCR tumefanya tukio kubwa sasa hivi la kuzindua ilani yetu ya uchaguzi ambayo imesheheni mambo yote ambayo yatakwenda kuzungumzwa na wagombea wetu. Lakini mimi ninavyojua, sisi ni chama staarabu. Vinywa vyetu vina heshima. Hata mkiangalia sura zetu zina heshima, zina adabu. Kamwe hatuwezi kutoa matusi. Sisi hatutukani na wala hatupigi. Hatutukani. Tutanadi sera zetu kwa amani na utulivu, kwa kuzingatia misingi ya utu. Sera zetu tutazijengea hoja na wananchi watatusikia, watatuelewa. Wananchi wa Tanzania sasa hivi ni waelewa mno, hawahitaji matusi, wanahitaji vitendo, wanahitaji maendeleo, sio matusi wala kupiga, hakuna haja. Sisi tutajielekeza kwenye hoja za msingi ambazo zimo katika ilani zetu na tutaziweka kwa mpangilio, na watu tunajua watatuelewa na watatuchagua. Sisi tuna hoja kubwa ya maridhiano. Katibu mkuu amesema mwafaka wa kitaifa. Sisi tumeshauanzisha ndani ya chama chetu. Sisi tuna maridhiano, na ndiyo maana mkiangalia meza kuu wakina mama tupo asilimia kwa 50, jinsia imetekelezwa kwa vitendo, ambacho hakuna ndani ya chama chochote ambacho kimetekeleza asilimia 50 kwa 50 kwa vitendo. Tunajivunia maridhiano tunayoyaomba, mwafaka tunaouomba, tumeanzia ndani kwetu. Charity begins at home. Tumeanzia ndani kwetu. Kwa hiyo tunawaomba wabunge wetu, madiwani wetu, mjikite kwenye mambo ya msingi wanayoyahitaji wananchi, tena kwa kutumia lugha nzuri, sio lugha chafu, sio itikadi yetu ya utu. Kwa kumalizia, niwaombee kura, niombe kura kwa mbunge, kwa rais wetu Jeremia Maganja. Najua kura zitatosha 28 28. Najua wabunge wetu nchi nzima tuliowaweka, wananchi mtawachagua na madiwani mtawachagua. NCCR, NCCR, pamoja pamoja, utu itikadi yetu. Asante kwa kunisikiliza.
Asante. Makofi kwa makamu mwenyekiti. Pamoja pamoja, utu utu, itikadi yetu. Ndugu rais, ndugu mwenyekiti, niombe sasa kwa ruhusa yenu nimlete makamu mwenyekiti Zanzibar ambaye pia ni mgombea mwenza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya makamu wa rais. Ndugu makamu mwenyekiti, Karibu.
Utu pamoja tutashinda, toroka uje.
NCCR, NCCR 2020. Asante sana ndugu mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi Taifa, ndugu makamo wa mwenyekiti wa chama hichi, ndugu mgombea urais ndugu Jeremia Kulwa Maganja, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, wajumbe wa halmashauri kuu, wananchi wa Mbagala na wa Dar es Salaam wote, wa Tanzania kwa jumla, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wananchi wa Mbagala, mimi leo sio siku yangu sana. Siku ya leo ni siku ya mwenyekiti pamoja na mgombea urais na mimi pia, lakini na nyinyi wananchi wa Mbagala. Mimi nitazungumza mambo matatu kwa mawili na nusu. Siku moja nilikuwa nasikiliza taarifa ya habari, nikamsikia rais wetu Rais John Pombe Magufuli akisema anawaonea huruma sana wale mafisadi walioko ndani magerezani kwa wakati ule ambao kuwa wamefanya ufisadi. Akasema anawaonea huruma, anatamani watoke ili waende wakashirikiane na familia yao kujenga taifa letu. Nilimuona Rais Magufuli ni rais aliofikiria vizuri sana. Akafanya hivyo kwa kuviomba vyombo vya usalama pamoja na vyombo husika ili vikae na wale mafisadi waweze kulizungumza, kutafuta mwafaka kusudi ule ufisadi uliofanyika utatulike na wao wabakie salama, warudi majumbani kwao. Hilo nililipenda sana. Hasa kwa njia hiyo hiyo, na mimi leo namuomba Rais Magufuli awahurumie wale mashehe walioko ndani, ili kusudi na wao waende wakajumuike na familia zao, na miongoni mwao wamo wapiga kura wake na watampigia kura. Namuomba sana. Rais wetu ni mzuri kwa kuombwa. Watu wengi amewasamehe kwa kuwaomba, na hawa tunamuomba awasamehe watu hawa kwa uwezo alionao. Hilo kwa Rais Magufuli. Lakini pia Rais Magufuli anapongezwa sana dunia nzima kwa kutumbua majipu, kwamba yeye ni mtumbuaji mkubwa wa majipu, na ni kweli amefanya marekebisho mengi kwa kutumbua majipu. Lakini jipu lililoiva ndo linalotumbuliwa. Huwezi kutumbua jipu bichi. Sasa jipu lililoiva ni demokrasi. Demokrasia ndio jipu kubwa ambalo kwa Rais Magufuli limemshinda kulitumbua. Kwa hiyo kupitia kwangu na rais wangu Maganja, mtakapotupeleka Ikulu mwaka huu wa 2020, tutatumbua jipu la demokrasia. Kila mtu atakuwa na uhuru wa kufanya ili mradi asivunje sheria. Mikutano ni halali, hata ukifanya mikutano wewe na mke wako na watoto wako nyumbani ni halali, ili mradi usivunje sheria. Na nitamshauri Rais Maganja nikiwa kama makamu wake tufanye hivyo. Kwa hiyo salamu kwa Rais Magufuli kwamba jipu la demokrasia hajaliweza. Narudi, mimi ni Mzanzibari, ni Mtanzania nayetokea upande wa Zanzibar.
Na asili ya Pemba na Unguja. Baba yangu ni Mpemba, mama yangu Muunguja. Kule kwetu tunasema alhumhum, wa mtu wa hapa hapa. Rais Shein wakati anaingia madarakani mwaka 2010, mimi nilikuwa mgombea urais kwa tiketi ya NCCR Mageuzi kule Zanzibar. Katika watu wa mwanzo waliompongeza Rais Shein kwamba ameshinda, mimi nilikuwemo. Kwa mara ya mwanzo katika kusoma historia za nchi hii tokea ukoloni, hakuna uchaguzi uliofanyika ukawa mzuri, ukaenda vizuri, hata susumizi hakufa kama uchaguzi wa 2010 kule Zanzibar. Sasa kwetu tunasema manfadhilaka huwa saidaka, anayekufadhili ndio mwenzako. Rais Shein alifadhiliwa na Wazanzibari kwa kufanyiwa uchaguzi wa haki na huru, na akaingia madarakani akiwa salama, na mimi nikiwemo. Kwa hiyo kupitia kwenu kwenye vyombo husika, vyombo vya usalama, vyombo vya television, watu binafsi, kwa hiyo yote atakayehusika, tunamuomba Rais Shein atuachie Zanzibar yetu ikiwa salama kama alivyoipokea yeye. Sasa hivi kumeanza viashiria vya kutaka kuletwa fujo Zanzibar. Rais Shein anayaona, kanyamaza kimya. Tunamkumbusha Rais Shein mambo yaliyotokea mwaka 2001 Wazanzibari hatuyataki tena, na Watanzania pia tuyakatae kwa pamoja. Kule kwetu kuna chakula kimoja mashuhuri sana kinaitwa urojo. Urojo huwezi kuula wakati unatembea. Urojo lazima ukae kitako mahala maalum ndio unaanza kula kwa kijiko, kwa sababu urojo hauliwi kwa mkono, unaliwa kwa kijiko. Kwa hiyo tunamtaka Rais Shein atuachie Zanzibar yetu tule urojo. Hatutaki Zanzibar ya kushindana watu waliopelekwa Muhimbili, hatuyataki hayo. Uwezo huo anao kama alivyoweza Rais Karume, na yeye anao. Tunamuomba Rais Shein afanye hivyo haraka inavyowezekana, kwa sababu mamlaka hayo anayo. Rais Karume alisimamia mwafaka wa Zanzibar, tukapiga kura ya maoni kuchagua umoja wa serikali ya kitaifa. Kwa firigisu firigisu serikali ile ikakanyagwa kidogo, labda kwa wakati ule alikuwa anataka abakie madarakani, lakini sasa hivi hana haja ya kubakia madarakani, muda wake umekwisha, atuachie tule urojo. Jamani, mwambieni Rais Shein tunataka tule urojo, hatutaki vurugu. Atakayeshinda apongezwe na atakayeshindwa apongeze na atakayeshindwa apongeze. Yaani mimi nikishindwa nimpongeze aliyoshinda, na yule aliyoshindwa ampongeze mwenzake. Hii ndio ustaarabu, hii ndio dini. Hakuna dini inayoleta vurugu, haipo. Leo tunamuona nani, IGP kule Pemba anasema mimi nahamia Pemba. Ya nini hayo? Kuna nini Pemba? Wako watu huko wananadi kwamba sisi hatutaki, sisi hivi. Huendi huko, unakwenda Pemba. Mwisho anasema, na mnukuu, nitahakikisha Wapemba wanapiga kura wakiwa salama. Hakuna Pemba, kuna Wazanzibari na Watanzania. Kwa pamoja tunakuwa Watanzania. Ni kitendo kibaya unakwenda kusema Wapemba. Mwalimu alikataa, mwalimu hakuturithisha hayo. Leo mimi nikienda Tabora niseme nyinyi Wanyamwezi, haipo hiyo. Nyinyi wa Tanzania.
Nyinyi wa Tanganyika at least, na Tanganyika pia haipo. Ni makosa kuisema Tanganyika. Tanzania bara na Tanzania visiwani. Hasa IGP Sirro anafika Pemba anasema nyinyi wa Pemba mtahakikisha mnapiga kura kwa salama. Dua yake ni nzuri, lakini neno lake si zuri. Huwezi kusema wa Pemba. Kwa hivyo na Wamakunduchi waseme sisi wa Makunduchi, na kule kwengine waseme sisi Wadigo. Tutafika hapo? Alituachia Mwalimu sera hiyo, tuikataeni, tuikataeni. NCCR 2020. Na haya ilikuwa tusiyaseme, tusimwambie mtu, lakini tunayasema leo. Mengine tunaficha. Taonana kwenye, wanaweza wakasema labda hii 2020 mna jambo lenu, jambo gani? Wanayo hayo. Mwisho akaja akasema labda mnataka kufanya ugaidi. Hapana. Hatumwambii mtu kwenye kisanduku cha kura kwamba umempa nani. Hatusemi kwamba umempa CCM. Umempa nani? NCCR Mageuzi. Siri. Kwa sababu wanayo hayo. Kuja akasema oh, ilani ya NCCR Mageuzi ina uchochezi, wana jambo lao, hawamwambii mtu jambo gani hilo, tutoe maelezo, tutoe hivi. Lakini wao wanaposema mapinduzi daima hawatafsiri hapo. What the meaning of that? Mapinduzi daima. Daima mapinduzi ni kwamba kila siku mtapindua. Ndio maana daima ni kitu kinachodumu. Kwa hiyo uchaguzi wa kidemokrasia ukiwepo utapinduliwa. Ndio mapinduzi daima. Lakini sisi hatuna haja hiyo. Sisi tunataka tubaki salama. Na nataka nikwambieni siri ndugu zangu. Afadhali uwe huna shilingi lakini hudaiwi. Kwa hiyo ni afadhali ulale njaa nyumbani kwako na watoto wako, lakini nje kuko salama, familia iko salama. Mtamshukuru Mungu. Kwa hiyo tunamuomba Bwana Sirro huko aliko asiwatishe wananchi, arudi awaombee dua, aende kanisani. Sirro ni Mkristo, akaombe dua kule, tubaki salama. Mungu ndio muombwa. Si vyema wale wananchi watajiona wanyonge. Watu wanaanza kufanya mazoezi. Jana mmeangalia kwenye TV, eti wanafanya mazoezi. Mazoezi ya nini? Mazoezi ya nini jamani? Mimi nilikuwa nasema kwamba ni vyema marais wenye waliopo madarakani sasa hivi na sisi ambao kwa tunatafuta madaraka tukae pamoja. Tukae pamoja, tushirikiane, tuzungumze. Mwenyekiti wetu wa taifa ni bingwa wa mapatanisho. Kulizuka mgogoro wa kidini hapa, mwenyekiti wa taifa akaitisha kongamano. Huyu hapa James Mbatia. Kongamano tukafanya kule White Sand, viongozi wote wa mpaka kanda za Afrika wakawekwa pale, mambo yakaenda vizuri. Na sasa hivi hakuna sababu ya kuanza migogoro. Twendeni kwa salama, tumuombeni Mungu, tumtangulize Mungu. Rais Magufuli anasema tumtangulize Mungu. Hilo neno jema. Tunampongeza sana kwa hilo Rais Magufuli. Kwa sababu sisi NCCR Mageuzi hatuna unafiki kwamba eti ukifanya jema wewe usipongezwe, ukifanya vibaya ndio. Hatuna hivyo. Ukifanya jema tutakupongeza na ukifanya vibaya tutakukosoa. Ndio sera ya NCCR Mageuzi. Na mengi lakini nitakuja siku nyingine. Mbunge kaniambia nije. Nawashukuruni sana, utaratibu unaendelea. Asante sana kwa kusikiliza.
Asante. Naam, ni mgombea mwenza wa nafasi ya urais huyo kutoka Chama cha NCCR Mageuzi, Mheshimiwa Haji Ambar Khamis, na ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi. Naam, na kwa mujibu wa ratiba sasa atakayefuata bila shaka ni mgombea wa nafasi ya urais atakaye zungumza na Watanzania katika hadhara hii hapa katika viwanja vya Zakhem Mbagala jijini Dar es Salaam, ndugu Yeremia Kulwa Maganja ambaye ni mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha NCCR Mageuzi. Aliyetoka kuzungumza ni mgombea mwenza wake Mheshimiwa Haji Ambar Khamis katika viwanja hivi vya Zakhem jijini Dar es Salaam. Sasa anayezungumza ni mwongozaji na moja kwa moja anamkaribisha mwenyekiti wa taifa wa chama cha NCCR Mageuzi Mheshimiwa James Mbatia ili kuhutubia hadhara hii katika viwanja hivi vya Zakhem Mbagala jijini Dar es Salaam. Tayari amefika pale kwenye kinasa sauti na tumsikilize.
Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu makamu wa chama bara na ndugu katibu mkuu, ndugu makamu Zanzibar na mgombea mwenza, ndugu yetu mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano na mama, naibu katibu mkuu, viongozi wote mlioko hapa, wabunge watarajiwa na wana Dar es Salaam, wana Mbagala, hususan wana Mbagala na Watanzania kwa ujumla, pamoja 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 tutashinda. Ndugu zangu wa Tanzania, mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu anahitaji utu wake kuthaminiwa. Sasa sisi Tanzania tulibahatika sana katika Afrika kuwa ni kimbilio la wengi, na tukabahatika sana kuwa na kiongozi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na kanuni ya kwanza kabisa ya utaifa wetu, binadamu wote ni ndugu zangu. Binadamu wote ni ndugu zangu, na Afrika ni moja. Binadamu, ukishasema mwenzako ni ndugu yako, huwezi ukamtengatenga, huwezi ukambagua. Ukishasema huyu ni ndugu yangu, huwezi ukauliza kabila lake. Ukisema huyu ni ndugu yangu, huwezi ukauliza jinsia yake. Ukisema huyu ni ndugu yangu, huwezi ukauliza ametoka wapi. Ukisema huyu ni ndugu yangu, kwamba mmenyonya ziwa moja la mama Tanzania. Ukisema huyu ni ndugu yangu, inaleta raha ya ndani. Mama unampa upendo aliyewazaa wote, na mnakuwa ni kitu kimoja, ananyonyesha kizazi hiki na vizazi vijavyo. Huyo ni ndugu mmoja. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, naomba tu ni rai yetu NCCR, kwa nini kati ya vipaumbele vyetu 10, kipaumbele cha kwanza ni muafaka wa kitaifa? Kwa nini tunazungumzia muafaka wa kitaifa? Fanya utafiti, uwe na takwimu, uwe na haki ya kuzungumza. Sio siri tena ule uasisi wa taifa letu kwamba sisi ni ndugu, tumeanza kubaguana kwa kasi kubwa kweli kweli. Minong'ono iko kila kona, kwenye korido, kila mahali, umbea umbea uko kila mahali. Harufu ya ukabila imeanza kunukia Tanzania. Ukabila kabisa wa wazi wazi. Harufu ya udini imeanza kunukia Tanzania wa wazi wazi.
Harufu ya chuki imeanza kunukia Tanzania. Leo hii utauliza, wewe kabila gani? Wewe imani yako ya dini iko wapi? Karne hii ya sayansi na teknolojia. Sasa sisi tunahitaji muafaka wa kitaifa, na muafaka wa kitaifa wa kuleta jamii ya Watanzania pamoja na umoja wa taifa letu, ambao kwenye wimbo wetu wa taifa kuna Mungu ibariki Afrika. Nguzo kuu tano ni umoja wa kitaifa, nguzo kuu tatu, umoja wa kitaifa umo ndani yake. Umoja, hekima, umoja na amani, umoja wetu sisi wa Tanzania. Kipaumbele chetu ni kuthaminiwa utu wetu. Kipaumbele chetu ni maisha yetu yawe bora. Kipaumbele chetu ni maendeleo ya kila mmoja wetu. Kipaumbele chetu ni maaskari wetu hawa walipwe vizuri, waishi vizuri. Zaidi ya miaka 4 hawajaongezwa mshahara hawa. Kipaumbele chetu wafanyakazi wa Tanzania wapewe mishahara yao na stahiki zao. Kipaumbele chetu ni elimu bora kwa kila Mtanzania iliyoshirikishi. Kipaumbele chetu ni afya stahiki na zenye kujenga utu wa Mtanzania. Vipaumbele hivyo vitawezekana, viko 10 hapa, endapo tunakuwa na mwafaka wa kitaifa. Na mwafaka wa kitaifa utatuletea katiba mpya ambayo itahakikisha ni kauli ya umma inayotokana na umma. Umma unataka ujiongoze namna gani? Watanzania wenzangu, leo hii kuna chuki inajengeka kwenye vyama vya siasa, hofu. Umemsikiliza mgombea mwenza hapa ndugu Haji Ambari Hamisi anazungumzia hofu kati ya Muunguja na Mpemba, anazungumzia hofu ya uchaguzi. Unaona juzi hapa Tume ya Uchaguzi ya Taifa, Jaji Kaijage na mkurugenzi, wale makamishna wa Tume ya Uchaguzi ya Taifa niwapongeze. Wao walijitahidi kwa mfano kuteua wagombea urais karibu 98% waliweza. Lakini hao walioko chini yao, wasimamizi, wakurugenzi hawa wanaleta hali ya chuki ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii kuna mapingamizi zaidi ya 557. Wasipoangalia Tume ya Uchaguzi ya Taifa, japo pale juu Jaji Kaijage mwenyekiti na wenzake wanafanya vizuri, lakini hawasaidizi hawa, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wa wasaidizi wa uchaguzi wataleta machafuko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ukimnyima mtu haki yake, amani haiwezi ikawepo. Amani ni tunda la haki. Amani ni tunda la haki. Kuna wengine wanajifanya wao ni wa daraja la kwanza, wengine wa daraja la pili. Asalani hatutakubali, Tanzania ni yetu sote. Sasa leo hii hata ilani zetu za uchaguzi zinaonyesha tulivyogawanyika gawanyika Tanzania. Chama hiki kinakuja na ilani yake, chama hiki na ilani yake, chama hiki na ilani yake. Tulitakiwa watu walioelimika vizuri, watu wenye utulivu vizuri, wenye fikra nzuri, tunakubaliana tunu za taifa ni zipi? Ni 1, 2, 3, 4. Sote kwa pamoja kitaifa tunasema elimu yetu kwa miaka 50 tunataka tufike wapi? Sasa NCCR Mageuzi tuseme sisi tuna mawazo yaliyo bora zaidi ya kufika pale. CCM nao waje na mawazo yao, Chadema nao waje na mawazo yao, Watanzania wachague pumba ni ipi na mchele ni upi.